Tunataka mazao yote kuwe na uwazi, mkulima awe anajua hapa bei yake ni hii, nikiondoa za sesi, nikaondoa labda za ushirika, za kwangu ni hizi. Aina naziona kabisa. Sio mara unasema sijui watatupa sasa ngapi, huna uhakika. Hii kwa kweli ina discourage. Kwa hiyo mwenyekiti, nataka kusema minada itaendelea na tunataka tuimarishe vizuri. Lingine ambalo nataka kusema kwenye mkakati wa kuongeza uzalishaji, lazima tupate miche mizuri, miche iliyo bora.
Ndio.
Sasa hapa mimi niliamini mna kazi zote mbili, kwamba kazi yenu ya kwanza kufanya utafiti, kazi yenu ya pili kuzalisha miche. Na nitaka niwapige kweli kweli, miche iko wapi? Haitoshi. Nilikutana na wenzangu wale wazalishaji wa mbegu hasa, wao wanasema tunasubiri TARI watuzalishie mbegu mama, sisi tukazalishe. Sasa kwa hiyo kuna changamoto. Tunachotaka sisi, mkishafanya utafiti, kunatakiwa kweli, nakubaliana na maoni yako, kuwe sasa na taasisi ya kwenda kuzalisha. Kwa kuwa hatuna taasisi ya kwenda kuzalisha mbegu za kutosha, basi tuwawezeshe watu binafsi, tuwape elimu ya kutosha wakazalishe, lakini tuwe na uhakika wataenda kuzingatia uzalishaji ule ambao tunautaka na hawatachanganya. Maana la sivyo unaweza ukatafiti alafu wakaenda kuchanganya alafu kikatoka tena kitu tofauti.
Kingine tofauti.
Kwa hiyo hili mimi nalipokea na nimeliona mwenyekiti na ni manager mkuu wa kituo, nimeliona ni la msingi sana, lakini sisi tunataka tuwe na miche ya kutosha. Kwenye mkakati wetu sisi kwa mwaka tunasema tunazalisha miche mingapi? Milioni 10.
Tulikuwa tunataka milioni 10.
10.
Sisi tunasema milioni 10. Kila mwaka tunataka milioni 10. Tulijiwekea malengo kwamba miaka 10 tutakuwa tumefika miche milioni ngapi? 100. Sasa tukiwa na miche milioni 100 tukasimamia tija, tukasimamia utaalamu unaotakiwa, maana yake ukichukua milioni 100 ukazidisha kwa mara tano hivi labda au mara 4
Ndio. Mara tano, mara tano.
Hata tatu.
hata tatu, una kilo ngapi?
Sana.
Si nyingi sana eh?
Milioni 100. No, no.
Na Tanzania tutakuwa tumeshavuka malengo, tutakuwa tunazalisha na sisi tuko kwenye chati ya dunia.
Sana sana.
Na mwenyekiti, wewe uzalishaji unapoongezeka mwaka huu angalau nasikia ziko kama 68 hivi.
Eh.
Wewe ukiwa mwenyekiti unaangalia ile grafu yangu ile ya kilimo kinapanda. Ukiona kinapanda unatiki, unasema nadhani inafaa. Si ndio?
Ndio.
Sisi wanasiasa ndio tunavyosema. Ukiona grafu inapanda, maana mimi sitaki mtu akinichallenge akiniambia hapa umekuwa waziri wa kilimo, kilimo cha kahawa kinashuka, unajisikiaje? Huwezi kujisikia raha. Lakini grafu ikiwa inapanda juu, unajisikia amani, unasema kumbe kweli nafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tungetamani uzalishaji ufikie viwango. Wakati wataalamu wanaendelea kubuni teknolojia nzuri za kuboresha zao na uvunaji na uvunaji, ukaushaji mpaka kila kitu, sisi tunasema lazima mazingira ya kwetu tuongeze kilimo. Na kwa sababu moja ya kitu kikubwa ambacho TaCRI mmekifanya ni kutoa ile miongozo.
Ndio, ndio.
Na sisi tunaamini ile miongozo ili ikiwafikia wakulima, ikawafikia watu wakaisoma na kuielewa, na elimu tutakayoendelea kuitoa itatusaidia sana. Itatusaidia sana. Na ndio maana hata mimi nimewaagiza ofisini, nikawaambia nataka mazao yangu yote. Dira inasemaje? Tunataka tuwe na kilimo cha kibiashara na cha faida. Si ndio nilivyosema? Sasa kilimo cha kibiashara na cha faida maana yake nini? Tukichukua mahindi, unaniambiaje? Eka moja ili kuwe na faida kunahitaji tuvune kiasi gani? Na uwekezaji wake ni kiasi gani? Kwa hiyo nimewaambia wakokotoe zile gharama zote, waniambie eka moja ya kuzalisha mahindi unahitaji gharama, unahitaji hiki, unahitaji hiki, unahitaji hiki, unahitaji hiki. Kwa hiyo gharama zake zinaanzia kati labda ya 200,000 mpaka labda 300,000. Aha, mpaka 300,000. Kwa hiyo ili apate faida, maanake lazima apate magunia kadhaa ambao ukiyauza kwa bei hii yatampa hela kiasi fulani. Hizi kiasi hiki kitatumika kwenye gharama na hiki ndio itakuwa faida. Hapa kwenye faida hapa ndo tunasema, hapa ndo tunakalkulate mshahara wake sasa. Ule ndio tunasema lazima ajilipe mshahara. Mshahara wake ni huu.